27. Ujue namna hiyo. Na mimi nataka mjue kitu moja, kwa sababu nyinyi hamjawahi kuona mtu akiwa rais. Ile maneno ambayo itawakuta hapa hamjui. Watu wa Mount Kenya sisi 100% tuko na Kalonzo. Ile baridi itatoka huko, ile upepo itatoka huko. Kama wewe bana iko na Kalonzo, wewe lazima uende nyumbani. Hii watu kama Mutuse hao tuliona. Hawa hawajui. Sisi tunajua. Tumeona Mutuse alikuwa anatumiwa ndio aharibu jina ya Wakamba. Ndio Wakikuyu waone kumbe Wakamba ndio wanafukuza Gachagua. Lakini sisi tunajua Wakikuyu sio wajinga. Sisi tunajua Mutuse ni wa chama ya Chapchap. Si ni chama ya Mutua? Si Mutua ndio ameweka yeye hapo? Na Mutua ndio tunajua lazima ni yeye amemwambia apeleke hiyo mjadala huko kwa bunge ndio aonekane ati ni ametuharibia kura ya Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kuambia wale ambaye hawajaamini, ile wevu itakuja hapa, itafagia kila mtu ambaye hayuko na Kalonzo Musyoka. Mjue namna hiyo. It is very very serious, kwa sababu mnajua pahali watu wa Mount Kenya wakiingia, na saa hii tumeshikana kwa Gema, si mnajua hivyo? Nani wamejua Gema imechipuka mpya? Hebu nione ni wangapi wanajua Gema iko? Basi Gema sasa ni ile ya Meru, Gikuyu, Embu na Akamba. Sisi sasa tuko kitu moja. Na ndio umesikia Kioni amesema hapa sasa hapana, hapa sasa ni Mount Kenya South. Hapa sasa ni Mount Kenya South. Ama namna gani? Mjue sisi tunaongea sauti moja. Na sauti moja sasa 2027 ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka for State House. Mungu awabariki sana. Thank you.
Nikwa can't stand even cross-examination na kuaibisha even the whole judiciary. Maajabu haya. So National Assembly, kina Gideon Mulyungi, kina Irene Kasalu, mlifanya vizuri. Sijui CNN ameenda wapi? Sijui ameenda wapi? Unaona hiyo maneno? Lazima tuonyeshe heshima ya chama. Chama kilikuwa kimechukua msimamo kusema hii sio mambo yetu, msiingilie maneno, semeni la, na heshima ikaingia ya chama cha Wiper na mlengo wa Azimio la Umoja One Kenya, ijapokuwa wenzetu wengine ambao pia hawakutushauri wakaenda kivyao, tunaheshimu our partners for their stand, lakini msimamo wetu na Jubilee ni wazi. Kwa hivyo mjiandae kwa matukio ya kiajabu ajabu tukielekea mbele. This country needs true liberation. And I want to call to order every member of the party. You are either in the party ama uhame mapema uende UDA. Mapema kabisa so that we know tuna deal na kina gani. All right? Uko na haki kuhama. Don't even wait to be disciplined. Hama mapema. Si namna hiyo? Kwa hivyo hakuna mchezo hapa tena. Hakuna mchezo. Nenda nenda pata haki yenu kivipi? Ikiwa 17 kilomita nilisimama pale Mbondoni nikaonyesha hawa barabara ya kutoka Mombasa, Kibwezi, Kitui, Bondoni hapa 17 kilomita, serikali ya Jubilee na nao ya UDA inakataa kufanya haki kwa watu wa Mwingi, na sisi na tunatoa ushuru, na hii ndio barabara inapita mpaka inaelekea Gatunga ama Maua, Maua Isiolo, Isiolo Ethiopia. Mungu yu hai. Hii lami lazima itawekwa, itawekwa na.
Ya mashujaa. Sisi Wakenya lazima tuamue kuwa mashujaa, na wale mashujaa wa maana kwenda mbele ni wenye hawatahongwa na pesa kuleta shida tena 2027 kama sio mapema. Zakayo will use a lot of money. Ile pesa anaokota ya ushuru, hautaona hiyo barabara ya kilomita 17 ikijengwa. Hata them they stood, they had their party leader, na ile mambo yalikuwa yanafanyika ni mambo kidogo ya aibu kwa Kenya.
Sio kusema ya kwamba kama vile party leader amesema sisi tuko nyuma ya Gachagua, hapana. Lakini lazima kila kitu inafanywa Kenya hii ifanywe kulingana na sheria. Na tuko na katiba. Na hiyo katiba haifuatwi. William Ruto, sisi tusipomsimamisha atabadilisha hii katiba. Ulisikia juzi akisema ya kwamba in another 15 years yeye alisema nitakuwa nimemaliza mambo ya slums Kenya hii. 15 years, yani already miaka yake anaona ni 15 na. Kwa hivyo lazima tusimame pamoja. Na pali nimetoka salamu nyingi kutoka kwa mlima. Wanasema hivi: kama tunataka kutoa Zakayo, and I can tell you, mimi ukiniona pahali pote, nia yangu ni moja tu, Zakayo aende nyumbani. I have nothing else left. Mimi yangu imekwisha, ni kupeleka Zakayo nyumbani. Na nitakuwa nyuma ya Stephen Kalonzo Musyoka. And we are relying on Stephen Kalonzo Musyoka to take Zakayo home.